Ni Kibenge TV.
Karibu ndugu mtazamaji wa KTV, Isaac Kibenge TV. Jina langu naitwa Hamida Kabange. Kama ulivyoona tuko fasi ambapo kwenye tukio ambao tuko Luvungi, Wafulero wamefanya kumshimika chef de groupement ambaye alikuwa ni mtoto wa Mbabaro, na leo kuna baadhi ya watu ambao wamekubali, baadhi ya watu wengine ambao hawakubali. Mengi zaidi utayasikia kupitia hao hao ambao wako hapa, nadhani umewaona karibu.
Ni Kibenge TV.
Ndugu mtazamaji, ndio nakutanisha baadhi ya watu ambao wako hapa kwenye hao watu wanakusanyika, na leo nimekutana na baba huyu, atakwambia mengi zaidi kupitia yale ambayo kwa hapa. Jambo,
Jambo mama, jambo.
unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Mokolo yangu Ruzeduka, chef de quartier wa Itara Premier hapa kwetu Luvungi. Kikiwa tuko hapa, tuko kwa installation ya chef de groupement wetu wa mupya ambaye ni mtoto mwe aliachiwa na baba marehemu chef de groupement wetu Mbabaro Kimbumbu Joseph. Na huyo mtoto leo itakuwa sikukuu, siku ya shangwe ya kumwestale hapa kwetu Luvungi, na ndiyo maana unaona watu wako wengi wanashangilia kuingia kwake kwenye groupement yetu ya hapa kwetu Itara Luvungi. Ndiyo maana unaona watu wako wengi na furaha nyingi kwa ajili ya huyo kijana ambaye aliachiwa na Honorable Mbabaro Joseph wetu, alikuwa chef de groupement hapo zamani, na ndiyo maana tuko hapa sisi wote. Asante.
Tunataka utuambie baba, hivi haoni kama ni kitu gani ambacho ameshafanya mwezi siku ambazo babake alikuwa amefariki? Utuambie ni kitu gani ameshafanya mwezi siku ambazo zimebaki.
Ndiyo alikuwa shafanya jambo la maana, kwa maana alikuwa anatia ukimya, alikuwa akitia watu ukimya kwa kuwaonesha wavumilie, ili wajue wavumilie gisi wakubwa wataweza kumwestale, na hiyo ni jambo la maana alikuwa akifanyizia wakaaji wa mwingine na kuwapatia wa vijana pole na kuwatuliza wabakie na amani mumungini yetu. Hiyo ni jambo ya maana alikuwa akifanya mwa hii mungini yetu, kwa maana ilikuwa ingali ni mwanzo. Asante.
Tuambie kuhusiana na wananchi ambao wako hapa Luvungi. Je, wanakubaliana wote wanakubaliana na hiki kipindi ambacho mnachokifikia sasa hivi?
Ndiyo, wote wanafurahia na wanakubaliana, kwa maana ni mtoto wa Mbabaro, Honorable Mbabaro ni mtoto wake, na ndiyo maana watu wote wanafurahia na wote wanakubali, kwa maana ni mtoto wake. Hakika sisi wote tunajua kama ni mtoto wake, na ndiyo maana watu wanafurahia, wanasema hiyo ni ukweli na ni haki yake kutiliwa kwenye groupement yake, ni kweli, na ndiyo maana watu wanafurahia na wanatia furaha mingi. Asante.
Asante. Tuambie baba, ni nini hasa ambao yeye kama yeye ameshawaibia kama siri, amewaambia wananchi atawasaidia hapa kwenu Luvungi?
Ndiyo, ana maneno mengi iko natuambia kila mara kuingia yake atatumika kama vile baba yake alikuwa akisaidia wakaaji ngambo ya kuwasaidia ajili ya wizi usiku. Ni alisema kwamba atakuwa rahisi kwa kutembea na polisi, kwa kusaidia polisi na wananchi kwa kupiganisha amani mumungini yetu na kuleta maendeleo. Asante.
Unaweza ukatuambia jina ya chef de groupement ambaye watamshimika hapa leo?
Ndiyo, jina ya chef de groupement wetu ambaye ataingia leo ni Christian Mbabaro Ombeni Joseph. Ndiyo jina ya huyo kijana ni Christian Mbabaro Joseph. Ndiyo jina yake ya chef de groupement wetu mupya.
Na maandalizi ambayo mmeandaa, atafika saa ngapi? Aidha mtaanza saa ngapi?
Ndiyo, ngambo ya maandalizi sisi tunapanga kuenda, tutaanza mapande ya masaa 5 kufatana na muda na wakati kwa ukawia. Tutasubiri wakubwa ajili wakati watafikia huko, na ndio wakati tutaanzia. Tunaweza panga na muda inaende na nepe na wakati inasogea mbele. Ndio maana tuweze hakikisha kama tutaanza saa ngapi au tutamaliza saa ngapi, kufatana na hali itakuwa ya watu kutokufika haraka haraka wenye wanaitiwa kufika. Asante.
Asante ndugu mpendwa, upo na mimi tu hapa hapa kwetu Luvungi. Mengi zaidi utaendelea kuyajua, kwa maana tungali hapa hapa, bado hatujaondoka.
Ni Kibenge TV.
Nilivyokuambia ndugu mtazamaji, tupo hapa hapa tu kwenye jiji la Luvungi. Nimekutanana tena na President wa Jeunesse, ataenda kutuelezea mengi zaidi ambayo inapatikana hapa kwa saizi. Jambo baba.
Jambo sana.
Tuambie majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa kwa jina la Mirindi Shanga Leo, kiongozi wa vijana ya Groupement d'Itara Luvungi.
Tuambie we kama kiongozi, ni nini hasa ambayo umepanga na vijana wako ambao wako hapa, kwa sababu tulipofika hapa tunaona kuwa wanataka kumshimika chef de groupement. Baadhi ya watu kuna wenye wamekataa na baadhi ya watu kuna ambao wamekubali. Tuambie wewe sasa kama president wa jeunesse, nao unapanga nini?
Kwa kweli bwana journaliste, ni shangwe sana kwa vijana ya Groupement Ditara Luvungi, sababu wakati tulimpoteza chef coutumier Honorable Mbabaro, japo yeye hakukuwa kwa madaraka, ni fille wake ndio alikuwa akiongoza. Kwa kweli tumeona kama ni vema wakubwa watie.
Samani, labda sikukusikia, binti yake ndo alikuwa anaongoza au aiza yeye mwenyewe?
Kwa kweli mfille wake Antoinette Mbabaro ndio alikuwa akiongoza Groupement Ditara Luvungi wakati anapochaguliwa kama mwanabunge wa province ya Sud Kivu, na wakati amefariki bo tumeelewa que son âme repose en paix, na pale walitia kiongozi nani mtoto wake Christian Mbabaro comme son fils héritier, sababu coutume yetu ya Kifuliiru inasema baba anapokufa ni mtoto wake mwanaume wa kwanza ndiye anachukua madaraka na anaenda fasi ya babake, na ni vile vilipitikana mbele wakuu wote kama vile wa jimbo na kwa serikali kuu ya Kinshasa. Na kwa kweli vitu vilipita mzuri wakati wanapofanya intronisation, na kwa leo ni shangwe kubwa kwa wavijana wote wa Groupement Ditara Luvungi, sababu leo ni installation officielle ambao Son Excellence Monsieur le Ministre de l'Intérieur alituma vikaratasi kwa mama administrateur du territoire d'Uvira ili aje ashimike kirasmi chef de groupement mupya ambaye atagombola mwenye alikuwa akiongoza. Na kwa ile kwetu ni shangwe sana, na watu wepeke, unaona mama journaliste gisi watu wanafurahi, wanasherekea, na ni furaha sana kwetu sana kama vijana wa Groupement Ditara Luvungi.
Mheshimiwa, nilikuwa nataka kujua kuna baadhi ya watu wanakataa kuwa leo sio mtoto wa mheshimiwa Mbabaro, eh? Labda ungetuelewesha wewe sasa.
Ile ni huzuni sana. Wale ambao wanapomkatala ni wababu yake mumoya anaitwa kwa jina la Ndaye Kimbumboyo, yeye ni tate wake kwa sasa. Wakati baba anafariki, mtoto wake wa kwanza ndio anachukua, na ni huzuni sababu ule kijana Christian Mbabaro comme chef coutumier mwenye atashimikwa kirasmi leo, kwa kweli ni mtoto wa feu Honorable Mbabaro, anajulikana, alikuwa akiishi katika jamaa wale wao ndio wa conseiller wakati alikuwa intronisé, wali wakamata comme wa conseiller wa jamaa na walifurahi. Na unapoangalia picha ya intronisation wote wako pale, na wakati aliingia katika jamaa walifanya fête wakafurahi sana, na ile iko naleta huzuni kuona wale watu ambao walikaribisha mtoto walifanya fête katika jamaa, mtoto wao alifika. Kwa leo wanaanza sema sio mtoto wao, na tukaona wale watu tangu mbele tangia ku baba yake ya feu Honorable Mbabaro, wale walipiganisha baba yake pia wakati ya Mbabaro wale wale walipiganisha pouvoir yake, na kwa sasa wanaingia tena kupiganisha mtoto. Tunaona ni huzuni sana, na tunaamini ya kwamba tunayua serikali iko Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi comme rais wa nchi iko, Son Excellence Monsieur le Gouverneur na vice na ministre wa intérieur iko na wakuu wote wako, na tunaamini ya kwamba vitu vitapitikana muzuri bila tatizo, bila shida. Na unaona umati wa watu ni wengi sana, sababu ni shangwe kubwa, ni furaha kubwa, na kwa kweli wanasherekea kama inavyofaa. Na tunaona disons service ya sécurité polisi inajiandaa na inafaa kazi kwa kweli, tunawapigia asante pia, sababu vitu ni sambamba hapa kwetu Luvungi kwa leo.
Kwa neno la mwisho mheshimiwa, kuna baadhi ya watu wanaongea kuwa wewe huna lolote, wanasema kuwa umekula rushwa ili umtetee chef de groupement ambao wanataka kumtia hapa. Je, ni kweli ambao wanazungumza au ni uongo?
Mimi siko kitu katika hii maneno, lakini mimi niko pale, ndiyo mimi niko pale Kwa kuangalia, sababu niko neutre, siko kwa mtu fulani, lakini niko pale juu ya kuendelesha mwingine yetu katika amani, mapendo, furaha, na ile ni jambo la mzuri sana.
Ah, tuko president de jeunesse.
Ukiangalia tunaandika katika ma t-shirt kama "Tous pour la paix et la sécurité dans le groupement d'Itara Luvungi", na kwa mwisho uliona tunaandika cohésion sociale, sababu shie watu wote ni wa serikali, watu wote ni jamaa moja. Sisi Luvungi unajua hatuna ubaguzi ya mtu, hatuna ubaguzi ya kabila, na ile inatusaidia kukua mwingine yetu isonge mbali, na ndio maana unaona mwingine yetu kwa kweli na meremeta, inaangaa na ina furaha na shangwe kubwa.
Sawa mheshimiwa, walituambia kuwa Lycée Mbabaro aita 11h ikifika atakuwa ameshafika. Wewe kama ambao mhusika ambao uko umetangulia, tumtarajie kumwona saa ngapi?
Ndiyo, amekuwa hapa karibu mama, anakaa akipumzika akichunga wakubwa wafike wafanye installation officielle. Kwa kweli mambo iko bila maneno, chef de groupement atakuwa installé officiellement, mwalikuwa ashakuwa intronisé, utamuona kwa dakika kidogo sana hapa kwetu Luvungi.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Kibenge TV, tupo hapa hapa Luvungi, bado hatujaondoka.
Asante sana mama journaliste.
Ni Kibenge TV.
Pia ndugu mtazamaji, bado tupo hapa hapa tu na nimekutana na mama ambaye atakwenda kukwambia mengi zaidi ambayo yanaendelea hapa ndani. Jambo mama.
Jambo mama.
Unaitwa nani?
Muhemura Mupima, genre famille enfant.
Nani?
Service genre famille enfant.
Genre Famille.
Ah, okay.
Tunataka tuambie, tunaona mkicheza, mnafurahi, yani mko sawa. Tuambie ni nini hasa ambayo inatuma mnafurahia?
Tulifurahi ya kwamba administrateur na bakubwa wengine walimaliza mzozo na Mwami Kalingishi. Ile mzozo tusonga sana sisi wa yetu inaisha, tunapenda amani na usalama.
Mama, nilisikia kuwa baadhi ya watu wanazungumzia kuwa Lycée Mbabaro sio mtoto halali wa marehemu Mbabaro ambaye ameshakuwa hayati saizi. Wewe unazungumzia aje kama mama ambaye hata na wewe pia ni mzazi na wewe umeshagazaa, unajua uchungu wa mtoto. Wewe kama wewe unazungumziaje?
Wakati alizaliwa Lubalika wa kila mtu aliona, mpaka ule mama alivunja bunyumba. Samba ora alibebesha ule mama bunyumba nani mimba akavunja bunyumba bwake. Na mpaka tikilisia mtoto wa Mbabaro bulongo moto ndatundwa. Hakuna mwana sasa kama taisa iko ya bakuwa banakuya. Tunafurahi sana Christian mtoto wa Mbabaro. Bulongo moto ndatundwa. Hagwa kiti havyuka kindi. Mtoto abamuzage msoko hata kuwe nani auze za mtoto msoko. Mtoto hawezi mnunua sema mtoto amnunua faranga. Jamere hawezi kuwa. Mtoto wa Mbabaro yepeke bulongo moto ndatundwa. Christian Mbabaro.
Asante.
Ni Kibenge TV.